Naam, na bila shaka tunawatakia Waislamu wote siku njema yenye fanaka. Huku mswada wa fedha wa mwaka 2025 ukiendelea kujadiliwa, Kenya hupoteza jumla ya shilingi bilioni 800 kwa mwaka kutokana na biashara ya bidhaa ghushi, huku jumla ya nafasi za ajira 44,000 zikipotea. Hii inawakilisha asilimia 9 ya pato la taifa. Mamlaka ya kukabili bidhaa ghushi nchini sasa inarai kufanyike uhamasisho wa umma kuhusu bidhaa hizo, utekelezaji wa sheria zilizopo dhidi ya biashara hiyo na ushirikiano na taasisi mbalimbali kusaidia kuziba mianya iliyopo na kuimarisha ukusanyaji wa mapato.
Kenya inakumbwa na pengo la kibajeti la shilingi bilioni 835.1 katika bajeti ya kitaifa ya mwaka 2025-2026 ambayo ni sawa na asilimia 5.1 ya pato la taifa GDP. Kulingana na mamlaka ya kukabili bidhaa ghushi nchini SCA, sehemu kubwa ya pengo hili inahusishwa na bidhaa ghushi zinazoingizwa nchini kinyume na sheria na hivyo kukwepa ushuru. Mamlaka hiyo sasa inabaini kuwa kila mwaka jumla ya shilingi bilioni 800 zinapotea kutokana na bidhaa hizo ghushi na vilevile za magendo nchini.
20% of products sold in Kenyan market is counterfeit from a data perspective. It could be way beyond that, but that is what data is pointing at this point, leading to an annual loss of 800 billion Kenya shillings. And you know now in Kenya there is one of the issues we are dealing with is raising revenue to support our growth initiatives in the country.
Lakini hili sio suala tu la Kenya, kwani bidhaa ghushi na za magendo huvuka mipaka ya mataifa tofauti tofauti kwa lengo la kuepuka kutozwa ushuru. Bidhaa ambazo ni maarufu zaidi kughushiwa ni pamoja na mashine na sehemu za magari, dawa na bidhaa za pombe.
The automotive sector has the highest level of counterfeit at 21%. So meaning that for every product that you get, one in every five in the automotive sector, that is the market, is a counterfeit.
The proliferation of counterfeit mostly is because of the demand of counterfeit by consumers. And what Anti-Counterfeit Authority is doing, together with other agencies, including WIPO, is to continually educating public. And we thank the media that you are here. You are able to propel our agenda so that we reduce the consumption of counterfeit goods.
Biashara ghushi inasalia kuwa changamoto kubwa kwa serikali za kaunti na serikali ya kitaifa, ikiathiri tu sio usalama wa wateja bali pia ukusanyaji mapato.
Impact is real. And what I mentioned earlier this morning is that 44,000 jobs are lost in Kenya each year. So the impact is huge, and it's not just abstract numbers, GDP, but also real jobs.
Huku bunge likijadili mswada wa fedha mwaka huu, watengenezaji wa sera wanaraiwa kufanya kipaumbele sheria zinazoweza kukabili bidhaa hizi ili kumpunguzia Mkenya wa kawaida ushuru anaotozwa. Sakali Dalmus, KTN.
Viongozi wa upinzani hii leo wamefanya ziara.